Hakuna tasnia inayojua kujilinda kama tasnia ya filamu. Ukienda Marekani, kama kuna mwigizaji ni mlevi, anakunywa na imbaimba barabarani, wenzake watajikusanya, watamficha. Ndio maana leo hii ukisikia waigizaji wa filamu wa Hollywood wanakwenda kwenye jumba fulani, kuna sherehe, wananchi wanajipanga, ni siku kubwa kuona angalau sura zao. Sio wewe kila siku uko hapo sokoni, upo kula ndizi, barabarani upo kunywa miwa. Nyie ni watu wadimu, watu adhimu. Jitambueni hivyo. Usipojitambua hivyo wewe naye atakuheshimu? Wenzenu wamejiwekea ukuta huo, na ndio maana thamani yao haishuki kabisa. Ndugu zangu, basi nisiseme mengi, lakini kwa kweli mimi naelewa thamani ya wenzenu. Hamna tofauti nao kabisa, hamna tofauti kabisa na hao wenzenu nao wasema walioko nje ya nchi. Nyewe waigizaji wenzangu wamesema ndio wadau wakuu wa tasnia ya filamu, ndio mnaonekana na soko la filamu kupitia mifumo mbalimbali ikiwemo televisheni, mitandao ya kijamii, programu tumizi, jukwani, apps au kwa mifumo yoyote ile. Hakikisheni mnatoa taswira inayoonyesha kujitambua, kujithamini na kujitangaza. Kongamano hili pamoja na kauli mbiu husika kwa kweli limekuja kipindi mwafaka kabisa kutokana na hali na mazingira yaliyopo kwa sasa, ambayo mengi yana viashiria vya baadhi yetu kujisahau, baadhi yetu kujisahau. Ndugu zangu, naomba niwakumbushe tena, kama wewe ni mlevi, tafadhali nywea nyumbani kwako au chumbani kwako. Utaweka heshima sana hii tasnia. Kama ndugu yangu unakaufuska kalikopindukia, basi kama wewe mwanaume basi oa wake wawili watatu. Kama ukatolika unakuzuia, nchi huru, kesho nenda upande unaokubalika zaidi. Kwa hiyo, lakini badala ya kuonyesha barabarani, jamani, mna umuhimu mkubwa sana katika nchi hii. Na vile vile naomba muepuke sana kila wakati kuongea na vyombo vya habari, utajishusha hadhi. Kuna siku utaongea utumbo na huo utumbo ndio utakuwa kabisa alama yako ukipita barabarani. Ninazo taarifa kwamba 68% ya kazi za filamu zinazotayarishwa na Watanzania zina maudhui ya mapenzi. Si kitu kibaya hata kidogo. Mapenzi ni sehemu ya maisha ya binadamu, si kitu kibaya hata, hamna anayezuia maudhui hayo, ila hayawezi kuwa na soko nje ya nchi kwa kutumia mandhari inayofanana au inayotumiwa na wanatasnia wa Hollywood, Bollywood, Studio Hamburg, Ujerumani na kadhalika.